Bwana Yesu asifiwe, msikilizaji, mtazamaji ambaye unatufuatilia kwa sasa, ni muda wa ushuhuda ambapo nipo na familia hii. Tajitambulisha, anaitwa nani na wapi ambako wameweza kutokea na nini Mungu ameweza kuwatendea katika maisha yao. Mimi naitwa Regina Mmoe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, asifiwe.
Habari za uzima?
Salama kabisa.
Kwa jina unaitwa nani na umetokea wapi?
Naitwa Elia Mweleo, nitokea Njawani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Habari ya uzima?
Salama.
Jina unaitwa nani, umetokea wapi?
Naitwa Evelina Liandala, natokea Anjawani.
Okay. Na Mungu ameweza kutenda nini katika familia hii?
Namshukuru Mungu. Nilikuja mahali hapa, nilikuja kuombewa, nilikuwa na tatizo la kutumia dawa za HIV. Baada ya kuja hapa nikaombewa, akaniambia kapime umepona. Nikaenda hospitali siku ya tatu. Kufika kule nikaingia, wakachukua damu, wakapima, majibu yakatoka, damu yako haina tatizo, ipo salama.
Jamani, umebeba nini hiyo? Ye kadi ya nini?
Ya majibu. Nilikuwa naumwa HIV.
The card
Ulikuwa unaumwa HIV tangu mwaka gani?
when she was HIV positive from 2020.
Tangia mwaka 2020.
Imetokea nini?
Then what happened?
Na saizi nimepona, namshukuru Mungu.
Now she's healed.
Sasa
Nilikuja mahali hapa nikapata maombezi, kufika nyumbani ndio nikapima, nikapata majibu
She came here, she was prayed for.
ulipopima ukasemaje?
She went to
wakasema damu yako ipo salama.
Na HIV nayo imeondoka.
She's found that she's HIV And that is a card.
Na HIV nayo imeondoka, imeondoka, nayo imeondoka.
That is a card of the prayers from being
Wamebaki nao sasa na damu iko salama.
Imefanya nini?
HIV positive to HIV negative.
Imeondoka, HIV imeondoka, na HIV nayo imeondoka, imeondoka, nayo imeondoka.
Pitisha kwa watu, pitisha kwa watu nyuma huko. Imefanya nini?
Wamebaki nao sasa na damu iko salama, imeondoka.
Amen.
Mara ya kwanza kufika hapa katika kanisa la Forward in Faith, hali yako ilikuwaje? Na pindi ambapo ulikuwa umeshaombewa, hali pia ilitokea nini?
Kabla ya kuombewa nilikuwa naishi kwa mawazo na afya yenyewe ilikuwa sio yenyewe. Lakini baada ya kufika mahali hapa nikapata maombezi, nikapokea uponyaji na afya ikawa inabadilika na furaha pamoja wapo.
Okay, ulikuwa unajisikiaje? Labda ni vile ambavyo ukikaa unajiambia mwenyewe unasema kitu gani?
Baada ya kupokea uponyaji nikasema asante Yesu, maana umenibadilisha. Umetoa sehemu mbaya, umenipeleka mahali pazuri palipo patakatifu.
Hapo ikiwa mwanzoni ulikuwa unafikiria nini?
Nilikuwa nafikiria mawazo mbalimbali, nasema hivi maisha, kwa nini nilizaliwa? Mbona magonjwa haya yanajitokeza ambayo hayana tiba? Tiba yenyewe ya muda mrefu bila kupona.
Okay. Na pindi umeweza kupima kwa mara ya kwanza ukaambiwa na una HIV, ulilipokeaje?
Nilipokea kwa huzuni, sikutegemea kusema majibu yatatoka hivyo.
Yes. Okay. Na kwa sasa unajisikiaje? Kwa sababu ni mwezi wa ngapi umeweza kufika hapa kanisani?
Mwezi wa kwanza.
Ndio umepokea uponyaji.
Ndio.
Kwa ni miezi 8 mpaka sasa toka umepokea uponyaji.
Ndio.
Nataka kujua safari ya toka umepokea uponyaji mpaka sasa, hali ikoje na vipi unaendelea?
Naendelea vizuri tu. Namtumikia Mungu kwa uaminifu.
Okay. Amina. Na wa upande wa pili ni nani?
Mume wangu.
Bwana Yesu asifiwe kwa mara nyingine.
Amina.
Amina. Na tamani kujua Mungu ameweza kukutendea pia kitu gani katika maisha yako.
Kweli katika maisha yangu mimi nilikuwa naumwa HIV, nimetumia dawa, lakini baada ya kusikia kuwa Anthony anaponya ndio nikaja madhabahu hii.
Yes. Okay. Ilikuwaje safari ya wewe mpaka kuweza kufika hapa kanisani? Ni alitangulia mama au mlikuwa wote siku hiyo? Ilikuwaje? Natamani kujua.
Alitangulia mama.
Mama ulitangulia.
Ndio nilitangulia.
Ehe, ikawaje?
Baada ya kuja huku nikamwambia mume wangu, mwenzio nimeombewa. Kwa hiyo wakati naenda na kule kanisani nilikuwa nazungumzia na mimi leo hii nitatoka kwenye janga la ugonjwa kama huu.
Ehe.
Kwa hiyo ninasubiri kesho kutwa niende nikapime.
Kwa hiyo ulivyopokea wewe ukamwambia na baba.
Nikamwambia baada ya kwenda akasema hivi, nenda kapime majibu yatatoka ndio au sivyo.
Akalipokea. Ehe.
Nikaenda kupima, Nikampigia simu nikasema, yani mwenzio nina furaha ya ajabu, nitakuja nikusimulie. Nilipofika pale nikamsimulia, nikampa na hiki karatasi cha majibu. Akasema ha, hivi kweli? Nikasema twende bwana Jumapili na wewe ukaombewa. Naye ndio akaja akaombewa. Siku ya ngapi? Alikaa siku 3, siku ya 4 akaenda kupima. Akasema yani ngoja tufananishe hicho karatasi cha kwako na cha kwangu. Nikasema na wewe hivyo? Akasema yani tuseme asante Yesu. Maana ametuokoa toa kwenye sehemu mbaya.
Okay, sawa. Natamani kusikia kwa baba moja kwa moja, maana mama bado ana furaha ile. Ehe, ikawaje ulivyofika kwa mara ya kwanza hapa kanisani? Mke wako alikwambia nini kwanza akiwa nyumbani?
Akiwa nyumbani aliniambia kuwa bana, twende na mwenzangu kaombewe, ila uwe na imani unapona.
Aha. Na kwa mara ya kwanza anakwambia mimi nimetoka kanisani, nimepima, niko vizuri kabisa. Wewe ulilipokeaje yani?
Nilipokea vizuri, nikatamani hata mwenyewe nije niombewe ili nipone, na ndio maana nilikuja nikaombewa. Mtume akaniambia kuwa bwana, baada ya siku 2 nenda kapime.
Ehe.
Nikaenda nikapima, baada ya siku 4 nikaambiwa nipo salama.
Uko salama.
Ndio.
Ulijisikiaje? Maana ulitumia dawa na kwa muda gani?
Toka mwaka 2019.
Aha, sawa. Kwa hiyo ulijisikiaje kupokea yale majibu kwamba umeombewa na umeweza kupokea uponyaji na umepima unakuta hakuna kitu tena?
Nilijisikia vizuri, ila tu Anthony Mkane akanambia kuwa usiache dawa, usubiri majibu ya daktari. Daktari ndio atakwambia acha.
Mpaka daktari akwambie.
Kwa hiyo mpaka saizi nasubiri majibu.
Unasubiri majibu tu ya daktari.
Ndio.
Aha, sawa. Na kuna changamoto yoyote nyingine labda tofauti kusema kwamba mimi nimeshakombolewa upande huu, wewe pamoja na mke wako naamini mna furaha sana na mmeweza kupokea uponyaji. Labda inawezekana kuna changamoto nyingine unatamani kwamba ulikuwa unatamani ufunguliwe pia upande wako.
Ni kweli ndio hivyo, mawazo muda mwingine unaweza ukakaa ukafikiria kwa hebu nikae kwanza nipumzike sehemu
Upumzike wapi?
katika vibanda ya.
Na labda unatumia kinywaji au sigara au kitu chochote, labda kusema mimi nataka nipunguze mawazo. Kuna kitu gani ambacho unasema mimi kinaniondolea mawazo kwa upande wako wewe, ambao Mungu natamani akutoe kwenye hilo janga? Inawezekana sio wewe, lakini mbweha tu amekukamata katika upande huo. Unatamani mimi sio mimi, ila natamani nifunguliwe huko.
Ni kweli hivyo vitu kuna mara nyingine, sio mara nyingi sana, lakini pindi huwa inatokea inakuja hali kama hiyo na
Unakuwa tu na kiu ya kutumia
ya kuvitumia vitu kama hivi,
ni sigara, pombe.
sigara na pombe.
Aha. Kwa unakuta tu yani ile kiu tu inakukuta.
Ndio.
Okay. Lakini unatamani Mungu afanye nini katika huo upande?
Ni kweli nitamani huo upande anifunulie, inawezekana kuna mbweha ambaye ananisumbua.
Ndiyo.
Ndio.
Ili familia irudi kuwa na furaha, mama akuone ukiwa na furaha, asikuone tena ukiwa na mawazo. Maana ukiwa na mawazo wewe na mama pia anakuwa labda hajisikii vizuri.
Ni kweli.
Kwa hiyo unatamani Mungu atende upande huo.
Ndio.
Okay, sawa. Na una kitu gani cha kumwambia huyu ambaye anakutizama kwa sasa na ana changamoto inda ikawa kama ya kwako na haelewi yeye afanye nini? Wewe ukipewa nafasi ya kushauri, utamshauri nini?
Mimi namshauri asione aibu, aje tu nyuma ya TANESCO, kutane na Evangelist Anthony Mkane, ataombewa na inatakiwa awe na imani kwa ajili ya kupokea unabii.
Na imani inasemaje juu ya hiyo kuwa na kiu ya kuvuta sigara, pombe? Nini imani yako inasemaje kwamba leo hii unapokea na kuanzia leo kwamba kiu itakata na nyumbani kutakuwa kuna furaha?
Ndio.
Natamani uzungumzie wewe.
Naamini hiyo hali itapotea, inatakiwa niwe na furaha.
Sawa. Na kama ambavyo umeweza kumsikia baba kwamba inatokea tu hiyo hali, inawezekana ikawa sio yeye, lakini mbweha amemkamata katika upande huo, ndio maana anajikuta mawazo yanatokea, ndo anajikuta anafanya vitu kama hivyo. Lakini leo hii anatamani afunguliwe, Mungu amfungue katika huo upande, na amini yote yataisha na furaha itarudi nyumbani. Una kipi cha kuzungumza?
Yote ninamwachia Mungu, maana mimi ni binadamu. Mungu ndio anajua kila kitu.
Na wewe imani yako inasemaje juu ya mume wako juu ya changamoto hiyo, na ameweza kusema kwamba leo anaamini anakombolewa. Wewe kama mke nini ambacho unakisema?
Mimi namshauri kuanzia leo mbweha akamatwe na amrejeshe maisha yake ili aendelee kumtumikia Mungu. Hayo mambo yanayojitokeza tokeza ili yasiwepo.